Is that shocking video clip of an unprecedented scene where an elected leader appearing to celebrate the death of former Prime Minister Raila Odinga. In the video, Nyeri Governor Mutahi Kahiga termed the death of former Prime Minister Raila Odinga as God's plan to give development back to the Mount Kenya region. Governor Kahiga, who spoke in his native Kikuyu language, says the death of Odinga sends everyone back to the drawing board, including the head of state, William Ruto. Kahiga spoke in Kieni constituency, Nyeri County. Here is the video clip and its translation.
Na inyuĩ mũtaumaga ithuĩ tarĩu ndĩrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ, indo ciothe iraroragio nakũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩmarerirwo macokie drawing kĩ, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ tokorwo ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ ona nĩakomaga kayore, githĩ tiwe ũcio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩ akũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge kũ rĩu na ithuĩ gũkũ githĩ tũtigũkĩrũnga.
Welcome back to PortmoreDailyReports. I'm your host, Timo. Governor of Nyeri County, Mutahi Kahiga, he is trending now after his remarks of death of Raila Odinga. Manze, governor mkubwa. Governor ameweza kusema ya kwamba ati asante Mungu kwa kuweza kuchukua Raila Odinga. Hii matamshi haifai kutoka kwa governor mzima kama huyo. So hiyo ni vita anataka kuleta baina ya Wakikuyu na Wajaluo, na kama tunavyojua ya kwamba for now this generation tunafaa tuache hiyo vita ya Wakikuyu na Wajaluo, tuweze kuungana na tuwe kitu kimoja. But Mutahi Kahiga inakaa ni kama anataka bado kuleta ile ugomvi na hiyo kitu iliweze kupitwa na wakati. So my great fans, Wakenya wengi wameweza kuongea about hii remarks ya Mutahi Kahiga, wengine wameweza kukasirishwa, but wengine wameweza tu kunyamaza wakasema tu ni kuongea tu kwake about tu politics. Hebu guys, kwanza tusikize vile Wakenya wameweza kusema about Mutahi Kahiga.
Governor Kahiga of Nyeri, umefanya nimepigiwa simu sahi because of something you have allegedly said, and whatever you have said is wewe unafaa utafutwe na ushikwe. In fact, there should be a protest. There should be a protest to make sure that you have been arrested. If those things you have said, they are your conviction, you need to be arrested. Governor Kahiga allegedly says that Raila Odinga's death is a blessing to the Agikuyu community. By the way, Governor Kahiga, I know you don't have anything to campaign about, but let me tell you, even now, what we are thinking is to unify those two communities. Why? Because this war seems to be more spiritual rather than even tribal. Hiyo maneno yenyu ya kuongeleaga Raila ndo sasa ushinde vote, bro, it's over. And that is why we have to advocate for your arrest. You must be arrested. You must be arrested.
So guys, I've just seen a video of the Nyeri County Governor saying that Raila's death is an answered prayer to the Kikuyus, that now developments will go back to Mount Kenya. And I want to clear something, and I want to say this to the public. Mimi hajaniongelelea. He hasn't spoken on my behalf. And don't let that statement cloud your judgment. Don't let it change your decision. Kwa sababu I have seen some comments under that video, and I am shocked. I am shocked. You people, why do you do things to prove things to politicians? I don't know if I'm making sense. Mbona mfanye kitu, mprove politician kitu? Like, these people are just there for their personal gain.
Kusema kwamba alihisi mambo yote mazuri yalikuwa yanapelekwa katika maeneo yale.
Ya Nyanza.
Lakini Mungu na mipango yake ni kama akamchukua yule kiongozi. Sasa kuna total confusion. Ni kama sasa kuna total confusion. Yale maendeleo yote yalikuwa yanapelekwa kule, sasa hizi ni kama mbaye yataanza kwenda kote nchini Kenya.
Kwengine.
Amelaumiwa, Ameshutumiwa. So I don't know, I don't know, I don't know wewe utaichukulia vipi msikilizaji, lakini governor wa Nyeri ana trend this morning kwa sababu ya kusema kwamba baba ameenda na yale mazuri yote yalikuwa yanakwenda kule, huenda akaanza kwenda kote nchini.
Kwingineko.
That's what's trending this morning.
Nategemea vile mwenyewe utaiinterpret.
Hivyo hivyo, by the way, sisi tumekuachia kazi kwako.
Yes. Tumekuachia. Kwa mpigo tena zaidi.
How painful is this? Eti unapigia Mungu asante kwa kuwa ameua Raila. Governor Kahiga, sijui Kahiga. Mazee, unatuchomea. Hata sisi wenye tuna support Rigathi, sisi Wajaluo unatuchomea. Muna tu risk maisha yetu. Muna risk maisha yetu kabisa. Sasa ni mimi nitasema nini? Nitaambia watu, wataniambia mambo mingi sana. Nikiwauzia agenda ya Riggy G. Wewe unasema unapigia Ruto, unapigia Mungu asante kwa kuwa ameua Raila. Eti maendeleo ilikuwa inapelekwa Nyanza. Swali. A governor can talk like that? Uzuri Mungu halali. Huyo Mungu mwenye unampigia asante saizi, ndio kesho tutampigia asante ukikufa. Huwezi ongea hivyo. Imagine watu bado wako na uchungu, wako na huzuni. Wewe unatoka tu from nowhere. Hata hukutuma hata condolences yako. Eti Mungu wa God has answered the prayer of Agikuyu. Unachomea hadi Wakikuyu. Unaharibu uhusiano wa Wakikuyu na kabila wengine. Ai.
So my great fans, hivyo ndivyo Wakenya wamesema. Hizo ilikuwa remarks za Mutahi Kahiga, Governor of Nyeri County, alikuwa akiambia watu wa Nyeri, na hiyo manze imeweza kutrend mbaya sana. Akaweza kusema ya kwamba William Ruto ameweza kurudi kwa his drawing board. Hiyo ni vizuri, hiyo ni kawaida tunajua, but kusema ya kwamba ati God ameweza kusaidia Raila Odinga akaweza kusafiri, hiyo ameweza kukosea, hiyo ameweza kukosea as a governor, na hiyo anataka kufanya Mount Kenya na watu wa Nyanza province waweze kukosana. So my great fans, ningependa pia wewe uweze kuacha ujumbe wako hapa chini, ueleze maoni yako kuhusu hizo remarks ya Mutahi Kahiga, and I will appreciate you. Thank you for watching my channel. Continue subscribing, liking, sharing and commenting. I love you all. Till we meet next time again. Thank you.